Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi amesema serikali ya CCM itaendelea kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameonesha nia na utashi wa wazi katika kusimamia ndoto za muasisi wa taifa la Tanzania. Balozi Dr. Nchimbi ameyasema hayo kijijini Butiama mkoani Mara baada ya kutembelea Chuo Kikuu cha Kilimo, Sayansi na Teknolojia cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambako amesema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia katika kumuenzi baba wa taifa imetoa zaidi ya shilingi bilioni 102 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya chuo hicho kikuu cha kwanza cha serikali katika ukanda huo wa Ziwa Victoria.
Chama cha Mapinduzi kitaendelea kufuatilia kwa karibu ukamilishwaji wa mradi huu wa chuo cha Mwalimu Nyerere. Tunasikia fahari sana, tunasikia fahari sana watu wanapozungumzia CCM na wanaposema chama hiki kiliasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Ziko nchi ambazo viongozi waliotangulia mbele ya haki watu hawataki hata kutaja majina yao kwa jinsi walivyokuwa majambazi, wezi, wasivyojali watu. Kuna nchi zimetokea watu wamehamisha mpaka makaburi. Uongo kweli? Kwamba wewe ulikuwa huna faida yoyote kwa taifa letu, hata kaburi lako halistahili kuwa sehemu ya maana. Lakini sisi tunaendelea kumwenzi, siku zinapita, miongo inapita, hatusahau mchango wa baba wa taifa. Na mara chache inapotokea tunajaribu kusahau, nchi jirani na nchi zingine alizozisaidia zinatukumbusha kwamba kama nyinyi hamtambui mchango wa baba wa taifa, sisi jirani zenu, sisi nchi zingine duniani tunautambua mchango wa Mwalimu Nyerere.
Kwa sababu hiyo, amesema kamwe CCM haiwezi kuacha misingi iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ametutengenezea taifa linaloitwa Tanzania. Ametupa umoja na mshikamano ambao tunao leo. Amefanya watu tuone fahari kujitambua kama Watanzania. Watanzania popote wakikutana duniani wanatambuana kama ndugu. Nchi yoyote ile Watanzania wakikutana wanatambuana kama ndugu, wanaishi kwa pamoja kwa ushirikiano na upendo mwingi sana. Mkiwa pamoja hapa hamwezi kujua ambavyo mnahitajiana mkitoka nje ya Tanzania. Lakini Watanzania kokote waliko ni mfano wa kuigwa wa namna wanavyoishi pamoja kwa upendo na ushirikiano. Lakini haya ni matokeo ya malezi ya baba wa taifa. Katujengea misingi ya kujiamini, katujengea misingi ya demokrasia, katujengea misingi ya kizalendo. Lakini vile vile alitufundisha kwa vitendo kwamba kuwa kiongozi wa taifa ni utumishi, kuwa kiongozi wa mkoa ni utumishi, kuwa kiongozi wa kata ni utumishi, kuwa kiongozi wa wilaya ni utumishi, kuwa kiongozi wa mtaa ni utumishi, kuwa kiongozi wa kijiji ni utumishi. Kwamba nafasi zote mwisho wa saa, nafasi za uongozi tunategemewa kuzitumia kutumikia ndugu zetu.
Hata hivyo, Balozi Dr. Nchimbi amewataka Watanzania kuwakataa wale wote wenye nia ya kuwabagua kwa misingi ya dini na ukabila.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho Nyerere alikipigania kama umoja wa taifa letu. Hamna kitu Nyerere alikipinga kwa nguvu zake zote kama ubaguzi wa aina yoyote ile. Ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa wapi mtu anatoka. Yote haya Nyerere aliyapinga kwa nguvu zake zote. Lakini alihakikisha kwamba nchi yetu wote tunazungumza Kiswahili ili tuweze kujitambua na utamaduni wetu. Waliokuwa zamani wanajua kwamba kuna wakati yako maeneo ambayo watu walikuwa hawawezi kuongea Kiswahili. Lakini Mwalimu alihakikisha kwamba nchi nzima inaweza kuongea Kiswahili ili tuwe wamoja. Na kama kuna jambo ambalo sisi wa Tanzania tuna deni kubwa sana kwa baba wa taifa ni kuhakikisha umoja wetu, mshikamano wetu, amani yetu vinaendelea.
Na mimi nataka niwahakikishie Wanabutiama kwamba Chama cha Mapinduzi kamwe hakitaacha misingi ya baba wa taifa. Chama cha Mapinduzi daima kitajinasibisha na kazi nzuri aliyofanya baba wa taifa ya kujenga taifa letu. Tutaendelea kumuenzi kwa nguvu zetu zote, lakini tutahakikisha mafunzo yake tunaendelea kuyashikilia. Na moja ya maneno makubwa sana aliyosema baba wa taifa katika hotuba zake za mwisho kabisa kwa nchi hii, alisema, mimi nang'atuka, lakini naendelea kuamini kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba.
Naye mbunge wa jimbo la Butiama na naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Jumanne Sagini katika salamu zake amemshukuru Rais Samia kwa ujenzi wa miradi mingi katika sekta ya elimu, afya na maji na miundombinu ya barabara na madaraja katika jimbo hilo.
Mambo haya sio mapya kwa Wanabutiama. Rais ametugusa katika sekta zote. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ametuheshimisha Butiama kwa kumwenzi kwa vitendo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kujenga chuo kikuu ambacho kwa Kizanaki wanaita Mwalimu Julius K. Nyerere University of Agriculture and Technology. Butiama oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kile chuo kimebadilisha kabisa taswira ya Butiama. Zamani kabisa Butiama tuliwahi kuwa na jengo moja tu la ghorofa lililoko ya Mgabo, lakini leo ukienda pale bike, majengo yanayoporomoshwa pale, wasukuma wangu wa Mwanza wanaita majengo marefu ni mabugando. Sasa hivi wakifika pale watasema sasa hivi Butiama kuna mabugando mengi sana yamejengwa. Butiama oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, mbali ya chuo kikuu ambacho kitachukua wanafunzi zaidi ya 4500, tunacho pia chuo cha VETA pale Butiama kinachotoa mafunzo ya amali kwa vijana waliohitimu elimu ya msingi, sekondari na ngazi nyingine za elimu. Makofi kwa serikali ya Dr. Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, bado kwenye sekta ya elimu tunazo kata 18 na kata zote sasa hivi zina shule za sekondari, na baadhi ya kata ni mwelekeo wa kijiji kimoja shule ya sekondari. Butiama oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuimarisha elimu tumepata vyumba vya madarasa zaidi ya 200 na vyumba vinakamilika, yanawekwa madawati. Wazazi wetu wameondokana na adha ya michango ile sio lazima. Na kwa shule zile kubwa kubwa zaidi ya wanafunzi 2500 inajengwa shule mpya kabisa. Kama hapa Nyamisisi tunayo shule ya Chifu Manyori. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye sekta ya afya tunayo sasa hospitali ya wilaya Butiama. Makofi kwa serikali ya Dr. Samia. Hospitali hii sasa inafanya taasisi za huduma, vituo vya kutoa huduma za afya ngazi ya wilaya. Tunayo hospitali ya wilaya imeanza kutoa huduma, vituo vya afya vipya vitano vimejengwa ndani ya miaka 4 ya Dr. Samia. Makofi kwa serikali ya Dr. Samia. Wakati tangu uhuru tumekuwa na vituo viwili, ndani ya miaka 4.5 ya Dr. Samia tuna vituo vitano vya afya, vitatu vimekamilika, vimeanza kutoa huduma, viwili ujenzi unaendelea. Makofi kwa serikali ya Dr. Samia. Mheshimiwa, zahanati zaidi ya 12 zimejengwa katika kipindi hiki. Kwenye sekta ya maji, mwenyekiti wangu ametaja mradi maarufu wa Mgango Kiabakari Butiama. Serikali ya Samia imeusogeza mbele zaidi kutoka Butiama mpaka Bumangi, zaidi ya bilioni 70.5 zimezama hapo na mradi umekamilika. Tunachohangaika nacho sasa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kusambaza maji haya kwenda kwa wananchi, kwa sababu haina maana maji yamewekwa kwenye matenki yote, lakini wananchi wanaopata maji ni wachache. Lakini kwenye eneo hilo la maji, wanaokaa kata tatu zinazopakana na Musoma mjini, kwa maana kata ya Bisumwa, Nyankanga na Bukabwa, tumeanza kuongea na wizara na wameanza usanifu wa kuweka mabomba ya maji kutoka Musoma mjini ili wananchi wa kata zile tatu wapate maji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini maeneo mengine ambayo hayana maji makubwa kama haya wamechimba visima virefu vilivyoweza kutupatia maji. Sasa hivi eneo la Nyamimange watu wanaoga maji ya mvua vijijini. Makofi kwa serikali ya Dr. Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye sekta ya barabara tumeona kuongezeka kwa fedha za matengenezo Na fedha za maendeleo. Kupitia fedha za maendeleo tumeweza kufungua barabara ambazo hazikufikirika mheshimiwa. Wananchi wa Matongo kwenda Kitaramanka mpaka Sirori Simba hawakuwa na mawasiliano, wakitaka kwenda kwa jirani zao wapite kata tatu ndio wafike. Hizo barabara zimefunguliwa. Wananchi wa Mirwa wamefungua barabara kwenda Sirori Simba. Wananchi wa maeneo mengine, mheshimiwa mgeni wetu, kutoka Kirumi kwenda Bwiregi kule kando kando ya ziwa barabara imepita. Haya yote ni matunda ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya chama cha makofi kwa Dr. Samia.
Katika ziara hiyo, Balozi Nchimbi pamoja na kupata fursa ya kufika kwenye makazi ya Baba wa Taifa eneo la Mwitongo, ametembelea ujenzi huo wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere na kuweka jiwe la msingi la jengo la ofisi za CCM wilaya ya Butiama. GMTV Butiama.